Sawa, lakini utaachwa sana.
Nimeachwa na nani?
Oh, zawadi, zawadi, zawadi pumbavu. Nenda.
Moyo tulia, moyo tulia, dunia ina mengi. Hapo mwanzo nilikwambia moyo usiamini mapenzi.
Afadhali nimekuona. Hivi wewe mwanamke wa design gani? Yaani wewe unaondoka kule unamwacha mtoto mdogo kama yule. Wewe huku mjini umekuja kupendeza, unavaa vizuri. Hujui mtoto anapitia mazingira gani mtoto kama yule mdogo. Kweli?
Wewe umefikiria kweli hayo maneno yako kabla ya kuzungumza?
Ndiyo nimefikiria.
Kwa hiyo kama nimemwacha mtoto mdogo, wewe inakuhusu nini?
Lazima inusu kwa sababu mimi ni mwanamke kama wewe.
Sikia nikwambie wewe binti, yule mtoto ni wa kwangu mimi, sio mtoto wako wewe. Hii sio biashara yako na wala haihusu.
Naomba ufikirie mara mbili. Yule ni mtoto mdogo, hujui anapitia mazingira gani? Hujui anakula nini? Yaani sijui. Fikiria.
Bibi wewe, huo umbea wako huo itakukosti siku moja. Mke na mume wakigombana, wewe jirani hujui chochote. Chukua jembe nenda ukalime. Hivi unanielewa wewe? Hii haikuhusu. Anapitia mazingira gani, hiyo sio biashara yako. Na halafu wewe huo umbea wako itakuja ikukosti siku moja. Kasi umbea.
Kumbuka.
Shika adabu yako.
Lakini sioni kushika kwa sababu ni mwanamke.
Usiingilie maisha yangu. Haya ni maisha yangu. Wewe vipi wewe?
Lazima ni mwanamke na kwa
Unachekesha binti wewe.
siwezi kuingilia maisha yako, mimi ni mwanamke kama na lazima nipate uchungu. Umemwacha mtoto mdogo kule nyumbani, hujui anapitia mazingira gani. Hivi mwanamke una akili kweli?
Mimi nina akili timamu na akili.
Kama una akili unamwacha mtoto mdogo kule.
Haya ni maisha yangu, sio maisha yako wewe. Na wala hii sio biashara yako binti. Vipi wewe?
Mwanamke gani usiyejitambua wewe?
Tena sikia nikwambie wewe.
Je, nini?
Huu umbea wako.
Oi.
Karibu.
Asante. Ase vipi? Vipi?
Poa, niambie.
Safi, naendelea.
Safi vipi?
Safi, poa.
Niko poa, karibu.
Mbona joto lote hili alafu uko ndani?
Hamna, pumzika tu.
Okay, sasa kuna kitu nahitaji tuzungumze. Ila kama itatokea na kukosea utanisamehe. Unajua siku zote hakuna makosa penye busara.
Usijali.
Ushanielewa? Ila sijisikii kuwa na wewe rafiki yangu. Nahitaji kuwa na wewe rafiki yako.
Unakaa naye?
Yes, huyo huyo.
Okay, usijali. Kikubwa tu hela.
Hiyo isumbue wala usijali, kuwa na amani.
Fanya kweli.
Poa. Yeah.
Kwa hiyo unakuja saa ngapi ili nimwambie kabisa akirudi kwenye mishemishe zake?
Ah, yuko kwenye mishemishe? Okay, basi utanicheki hata kwenye simu.
Okay, poa.
Poa.
Haya, karibu.
Haina noma. Poa poa.
Haya, poa. Haya.
Moyo tulia, moyo tulia, dunia ina mengi. Hapo mwanzo nilikwambia moyo usiamini mapenzi.
Bwana yeye ndio huyu hapa, anaitwa Kizuri Pesa. Kwa hiyo mtaongea, mtaelewana mtakavyoona nyewe wenyewe. Mengine atafuata. Kizuri.
Naam.
La mwenyewe nahisi ndio huyo hapo, sio mgeni sana kwenye macho yako. Nahisi mnafahamiana. Kwa hiyo endeleeni.
Ni kweli.
Mariam, vipi? Umeshamalizana naye?
Mimi siongea chochote kile, bali nyewe ndio mtaongea.
Sawa sawa. Ah, mambo mzima.
Poa. Mzima.
Maendeleo
Safi.
za masiku mengi.
Nzuri.
Unajua siku zote sisi sio milima, na ndio maana pasipokuwa na mapenzi amani siku zote hakuna.
Kuna mengi unapaswa kujiuliza sana kwamba ni kwa nini mpaka imekuwa wewe mpaka hapa tulipofikia. Ni kweli yote sababu ni mapenzi tu. Ushanielewa eh? Yote ni sababu ni mapenzi. Kwa hiyo kuweni huru, tuzungumze vizuri. Kula, tuleni.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio, vipi? Pesa ipo?
Hilo si wazi. Hilo sio la kujali. Kisichotafutwa ni uhai peke yake. Kwa sababu siku zote yani pesa inatafutwa ili itumike. Mimi kwako pesa nitakupa, sio kwamba nakulipa kama malipo ya matumizi, hapana. Mimi nakupa kwa thamani yako na utu wako. Ushanielewa? Hivyo yani.
Kaka, yaani umefikia mbali kiasi hicho utafikiri kama tunafahamiana vile.
Hilo la kawaida. Ndio maana nakwambiaje, sisi sio milima. Hakuna sababu ya kuwa na vita.
Haya bwana.
Mambo mengine.
Cheers.
Zawadi una mbwembwe.
Vipi hapa?
Hamna shida.
Eti shida iko wapi?
Fresh, wala sisi wote.
Mbona nawe unakosa amani?
Mimi bado tugoge cheers kana beti nina mbwembwe.
Mshika kwanza.
Mambo si ndio haya sasa. Zawadi. Kama unavyoona. Hii ni advertise tumeingia nafuata.
Mariam. Mariam. Ah, umelala?
Sisi niende wapi sasa hivi?
Haya.
Vipi? Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Karibu.
Kwanza yote niseme kwa story niliyokuwa nayo shoga yangu, hapo chini siwezi kukaa.
Msogea.
Hiki kigoda, maana umbea mzuri shoga yangu, ukae kwenye kigoda mtoto wa kike.
Nipe story shoga yangu.
Mashallah. Hapa sasa umbea ndo unanoga, umefika mahala pake.
Niambie.
Shoga yangu Mariam, mabwana mjini wazuri. Shoga yangu nimekutana na huyo kijana, ni handsome boy wa hatari. Toto la watu jeupe halina baya.
Story kaendelee.
Yaani hivi tulivyokaa ndani mtoto watu anawaka. Nikajiuliza mara mbili mbili. Namudu kweli huyu? Namuweza mimi Amina kweli? Lakini sio kwamba ninasema ananisikia. Hapo mama naongelea moyoni. Lakini mwanzo wa siku dakika 5 nyingi.
Kazi hamna.
Aya.
Lakini ya nini yote hayo bora tu pesa shoga yangu.
Tuache hayo. Akazitoa kama unavyoziona hapa mama, nyekundu. Mtoto wa watu. Akahesabu mama, natetemeka mtoto wa kike. Yaani ninavyoona nyekundu sijawahi kuzishika. Cha kwanza pressure mama moyo anavyozitoa nawaza hivi napewa 1000, napewa 2000. Shoga yangu kumbe zote zangu. Yaani nikajiuliza hivi kwa kazi gani ambayo nimeifanya huyu kaka? Shoga yangu pesa ndio hii hapa. Unavyoiona hapa.
Hivi lakini shoga yangu. Samahani. Hivi umetumia kinga au umeendaenda tu?
Wewe nikueleze nini uelewe? Yaani huyo kaka ni mzuri, hayo yote unakumbuka shoga yangu? Mtoto watu anawaka kama jua. Hiyo habari ya kinga unaikumbuka saa ngapi? Unakuja kukumbuka baadaye. Lakini kwenye pesa shoga yangu hata siwazi.
Likikupata na kukupata shoga yangu, utajua mwenyewe.
Ushaanza Mariamu.
Ah, mimi nakwambia kwa nini usitumie kinga shoga yangu?
Chana nayo bana.
Haya sasa. Kwenye hiyo tunagawana. 30 pale.
Mariamu ushaanza tena mambo yako.
Nimeanza tena.
Hey. Pesa hii tena shoga yangu unataka?
Kwani alokuunganishia na? Alokuunganishia nani shoga yangu?
Sawa.
Nijibu.
Wewe.
Basi ndio hivyo. Kama hutaki basi nipe zote.
Haya Mariamu. Una hata uchungu shoga yangu, nafikiri japo nakwambia kazi ilikuwa rahisi lakini sio kazi rahisi. Wewe mwenyewe unajua. Au nikupe 20,000.
20,000. Mambo si ndio haya sasa.
Siku nyingine usipende hela nyingi bwana, kazi zingine ni ngumu. Nafikiri ni rahisi kiasi hicho.
Mjini bila hapo utaishije? Ehe, shoga yangu. Kule kule baba.
Baba gani?
Bwana wako. Kwanza katoka muda si mrefu.
Kaja hapa? Kafuata nini?
Kakufuata
Acha masiala bwana. Wewe usinitanie. Anajuaje kama nimekuja hapa?
Kaja hapa, oh, shemu mtoto kaa naye shemu, mimi napata shida kuzunguka kwenye maji shemu, mimi sielewi mtoto, basi tanisaidieni. Mimi nikamwambia mtoto, mimi maisha yangu mimi najua siwezi kukaa nyumbani na mtoto mwenyewe, mwanangu namwambia kijiji kwa bibi yake huko, naishi mwenyewe. Kwa shoga yangu mwanao huko uende.
Kuhusu mtoto mimi nakumbuka Mariamu. Alafu isitoshe mimi ni mama. Haya yote ameyataka yule bwana. Lakini nikipata muda nitaenda kumwangalia kwa sababu ni mtoto wangu.
Shoga yangu danga danga, haya upate chumba chako. Mimi
Shoga yangu ndo kwanza danga la kwanza hapa mjini. Hicho chumba na kisakanyua nakipata saa ngapi kwa muda gani?
ndo upambane mpaka upate chumba chako shoga yangu. Mwenzako mimi kama sometimes hela inakuwa ndogo, kwenda gesi shida. Naingiza humu ndani shoga yangu. Itakuwaje?
Sawa.
Ah, karibu.
Hivi.
Yaani kila kitu kabisa ni.
Kila kitu kiko hivi. Kwangu hii bike mimi naipenda, naikubali balaa. Yaani naikubali kinyama. Ndio maana mimi naponaga mtu hii bike anachezea bike yani anaikera kinyama. Yaani bora mzee uchezee moyo wangu kwa uchezee hiyo bike. Hii bike. Ah, hiyo mzee sasa.
Unamwona anakurushia kabisa ni.
Kwanza mimi sitaki bike mtu aiguseguse mara kwa mara ichezee bike. Hii bike ndio kila kitu kwangu.
Kweli.
Yaani mzee hii mimi ndo nalipia kodi, hii wife mimi wanakula, hii mtoto ndo anakula, hii marazi mimi fresh.
Inabidi utunze sana. Kabisa ni.
Umeona? Yaani ni fresh kupita kiasi. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine
Acheni tu nile bata maana zamani shauri.
ndio. Mtu mwingine haelewi kabisa, ni ngoma achukulia poa tu, poa.
Acheni tu kwa zamani shauri. Maisha mafupi baby.
Mwanangu wewe, baadaye basi. Acha mimi wenzangu.
Acheni tu nile bata.
Sasa mbona imekuwa ghafla ghafla hivyo?
Wewe yo. Njoo hapa. Kama wazungu wanasema kama. Yo. Sikia nikwambie. Habari yako kwanza. Habari yako.
Ongea.
Hauna buku hapo.
Buku sina. Wewe unazingua.
Huna hela ndio maana unaachwa. Unaachwa, huna hela. Huna hela. Unaachwa. Eh bwana. Huyu bwana sio mwanaume. Huyu bwana kaachwa. Hii inaenda mwezi sasa hivi huyu bwana kaachwa.
Oa, unamjua huyu?
Analala peke yake, anaamka peke yake. Muulize sule pale. Yuko sasa mimi naogopa. Muulize.
Oa, anasema ya kweli kweli, sema tusaidiane.
Huyo
Achana naye pombe huyo jamaa.
sio pombe, wewe mimi nakwambia ukweli. Sikia nikwambie wewe. Wewe una hela. Wewe una hela. Wewe mpaka uze maji, mpaka uze maji dumu 100, dumu 100, 100, 100, 300.
Oa, nenda. Oa, nendeni huko bwana yeye. Acha kupigia makelele.
Oya, oya.
Huna hela. Sikia nikwambie.
Unazingua cha pombe bwana. Mbona unanitia hivi mbele za watu?
Ah, basi sawa, lakini mimi nataka hauna hela kwani?
Sasa kila unapokutana na mimi nimeachwa. Kwa nyimbo tayari mzee baba.
Oh, una hela. Kwani una hela sasa? Kama una hela nipe buku. Nipe buku.
Buku sina.
500.
Sina.
Basi 200.
Sina.
Ndio macho. Hapo sikia nikwambie. Mke wako nimemwona huko sehemu. Zawadi, Zawadi kwa macho yangu nimemwona Zawadi.
Hebu pita bwana.
Anakula bata.
Hebu pita bwana.
Mtoto kang'aa kama mzuri.
Moyo tulia, moyo tulia, dunia ina mengi. Hapo mwanzo nilikwambia moyo usiamini mapenzi,